Simba baada ya kuona mtani wake ame beat ile ofa ambayo ametoa wao, wakaja kuipeleka dola 200,000 kutoka kwenye 150,000 mpaka 200,000.
Wala laki mbili.
Naona kuna namna ambavyo sisi tunavyozungumza hivi tunawapa thamani wachezaji ambao mwisho wa siku wanakuja hapa hakuna cha maana wanachokifanya.
No, lakini unajua usajili ndio ulivyo kwa kiasi kikubwa, naweza nikasema hivyo, si ndio?
Mwenye kisu kikali
Mwenye kisu kikali ndo anakula nyama, lakini sometimes unaweza kusajili mchezaji huko alikotoka alikuwa anafanya vitu vikubwa, afu akaja kwako, si umeelewa? Na usajili always thamani ni kukubaliana, si ndio? Yes, kwa hiyo kwenye usajili hauwezi ukalaumu upande mmoja, ni pande ambazo zinakubaliana. Yaani kama wanaouza Elie Mpanzu na wanaonunua wakikubaliana kwamba sasa hii ndo thamani halisi,
ya mchezaji.
unalipa, si ndio? Yaani kama wewe tu ukienda dukani wakati umeenda kununua hiyo gauni yako zuri zuri,
Ndio.
si ndio? Umeambiwa bei na wewe ukasikiliza bei ukaona kulingana na uzuri wa hii gauni na hii bei ambayo inazungumzwa kweli vinafanana, yaani
Mnakubaliana.
mnakubaliana.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo ni issue ya makubaliano.
Ni makubaliano sana.
Yeah.
Naona pia tunazungumza sana hawa wachezaji, mwisho wa siku tunazungumza nao pia thamani yao inaendelea kupanda, dau lao wanazidi kupandisha. Mwisho wa siku tunaingia mkenge, tunatoa mapesa kibao ambao tungeweza kuwasajili wachezaji hapa hapa kutoka Tanzania wazao na wakaja kufanya vizuri. Mwisho wa siku tunakuja kuwasajili wachezaji kama kina Perfect nani ule Chikwende.
Chikwende. No, sasa kwa nini kwa mfano Mpanzu tusifikirie kama usajili labda wa Luis Miquissone? Kwa
Aha, tunaweza pia kufikiria hivyo. Yaani najaribu kuona namna ambavyo watu tuna value hawa wachezaji, kwa sababu Simba mara ya kwanza walifika dau 130,000 dola.
Kwa hiyo sio so,
Yanga wakaja wakapandisha 150,000, alafu Simba wakaja tena, yaani ni almost nusu theluthi ya kile ambacho walikitoa, si ndio? Maana wamekuja kuongeza juu 130,000 70, wamekuja kuongeza dola 70 nyingine. Kwa hiyo kutoka kwenye 130,000 kwenda kwenye 200,000.
Uhitaji yeah.
Mahitaji eh?
Sometimes pia ni uhitaji. Simba wana mahitaji zaidi ya Elie Mpanzu pengine kuliko ni Yanga.
Kuliko Yanga.
Nao unaangalia watu ambao wanacheza kwenye maeneo ya pembeni kwa upande wa Simba. Unaangalia kiwango cha Edwin Balua kwa sasa, kwa kadri siku zinavyokwenda unaona kina suasua. Unamwangalia Joshua Mutale Buda amekuja Simba, mategemeo na matarajio yalikuwa ni makubwa, lakini bado hajaishi kwenye kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea kutoka kwake.
Makubwa.
So nafikiri Simba wana matarajio makubwa kutoka kwa Mpanzu, yes.
Makubwa kutoka kwa Mpanzu.